I'll speak about vows in a big way so that we also understand it's not just because we make vows every time. And my message today is vows and wows. You know, wow. Wow is just to say something that is good. And if you say wow backwards, what do you say? Can we all say wow? Can you say backwards? It's you wow. Yeah, no, not the other way. Wow is wow. Now, in life, we tend to celebrate the wows, but not the vows. Like we had a wedding here 2 weeks ago in the church, and we were joining this couple. Let me tell you, everybody posted the photos of the reception, of how they were getting joined here. Nobody posted the vows. Because we love celebrating the wows, but not the vows. And I want us to know that every time in our lives we make vows. And I want to show us the power of a vow. We make vows when you are getting baptized, when you are being confirmed, when chastity vows, confession of faith, weddings, ordination. I want to show you, it is not only the parents that are going to make vows. We have made vows all of our lives. The vows are usually taken in times of joy and in happy occasions. Most times we get lost in the wows, but not the vows. Wows are on Facebook, Instagram, WhatsApp. We see the wow, but the vows are never seen or discussed. The joy of the occasion can sometimes be overshadowed, or can sometimes overshadow the solemnity of the vow. But a vow is still a vow, whether it was said jokingly or not. That's why we've got to be very careful. If you read the Bible and you read about this man that was called Esau or Esau, he made a vow that he never knew the implication that had in his life. He made a vow just like that. His brother was saying, if you want me to give, if you are so hungry and you want food, give me your birthright. He said, what is a birthright? And I can die because of hunger. Obviously, it was not a famine, it was just a one-day hunger. Akasema, wacha tu nikule, nipatie hiyo chakula, chukua birthright. That became true. He sold his birthright. He was saying it jokingly. And how many times, even right now, in our lives, some of us, unasumbuliwa by vows that you made jokingly. Young men, stop making vows to your dates. They are not your wives. If you are not making a vow at the altar, stop making a vow. Ati nakwambia sitakuacha. Ni wewe tu. Hata moyo wangu chukua, kaa nayo. You make those vows. But you see, they have power because you made that vow. Before you make a vow in the altar as a young man or a young girl, stop making vows jokingly. Some of us have made vows to so many girls, young men. Those vows follow you. Stop making vows, even in church, saying things that you don't do, because it is foolishness. And we shall see that. It is foolishness. And those vows, they have a power. You bind yourself by every vow that you make. A vow, there is another man in the Bible, we are not going to read because I know there is a time I taught the church about it, but he was called Jephthah. Jephthah, he was a judge. He was a person who was in a war. He was a commander. And when they were in a war, he was so afraid, he was fearing that he would be defeated. And he told God, if God, you are going to make us win this war, when I go home, what will meet me first? Kama ni ng'ombe, kama ni ng'ombe itatokezea, ama ni mbwa, whatever will come, that I will give to you. He just said it, but it was a moment of fear and desperation. When he went home, the first person who met him was his daughter, the only child that he had. Na sasa alikuwa amesema atampatia Mungu, na kwa hivyo hiyo ilikuwa inamaanisha hangeolewa huyo mtoto, akapatiana kwa Mungu. Na mtoto baba yake alipomuona akasema, what did I do? What mess? What mistake did I do? Mtoto akamuuliza, ni nini kwani ulisema nini? Aliposema, msichana akamwambia ni sawa, lakini nipatie ruhusa niende nikaongee na vijana wangu, vijana ma friends zangu wote, niwaambie sasa mimi sitaolewa na mimi nimepatiana kwa Mungu. Na what Jephthah missed was a generation, because he never got another child, and that child never got married, so his name remained just with him. He made a vow, but he had to keep it up. You never escape from a vow. If you make it, honor it. Let the wow factor not take the shine from the vow.
Every vow must have a purpose or has a purpose. There must be a reason behind it. We don't take vows in vacuum. It could be in a moment of fear like we have learned, or at uncertainty, or of joy and laughter. Like Jephthah that we have read about was making in a moment of despair. That's the time he was making a vow. But when you are having a wedding, it's a time that there are all smiles and laughter, but we are still making a vow. A vow can be made at any time. Vows, or even pledges, work in an environment of trust. Vows can only work where there is trust. What do I mean? When you're making a vow that I'll be doing this, it's either you are trusting that person or you are trusting God. When you break a vow, trust is broken. And therefore I want us to know, wacha tuache hii ya watoto, twende zile vows tumefanya. Vows za makanisani kwetu. Umesema mimi nitakuwa nikipatiana 500, lakini hutoi. You know what you have just said? I don't trust God. And by the way, the greatest problem with how we have with God is not believing him. It is trusting him. We all believe in him, but it is our trust that is broken. That is why you are not sure that if you honor what you pledged, whether God is going to honor it. So you call God a liar by making a vow and not fulfilling it. We have lost trust in relationships, in business deals, and we have even lost trust in God. But I want you us to know, world over, the nations that operate on trust, they excel. Anybody, if only we can work as Kerugoya people, as Kenyans, with trust. Lakini hakuna trust, trust ienda. We don't trust each other. We don't. Sasa wewe ukienda Nairobi, sinaonanga hakuna trust hata kidogo. Sijui kama ushaiona, ushawahi enda, na nitampatia what you need to do. Unaenda kwa duka Nairobi, unanunua vitu, alafu huwezi zibeba na hakuna taxi. Sina chukuanga mtu wa mkokoteni, yule mtu anakubebea. Huyo mtu unakimbizananga na yeye kwa sababu pale utamkosea, hapo ndipo umeachana. Si ndivyo inakuanga? Unaonanga, unakutaka pastor ako nyuma amekimbia hivi. Hawa watu wanakuwaga na haraka, wanaingia hivi, wanaingia hivi. Unajua wanajua vichochoro. Sisi tunajua Kerugoya vichochoro. Tukienda Nairobi tutapotea. So wewe unamwandama haraka haraka because you don't trust him. So me, I got the way that I do, and it works. Everywhere I buy, I usually tell them, wewe niitie mtu yule mnatumianga. Sasa mimi najua yule mtanipatia, kama atapotea nazo nitarudi hapo. Niwaambie yule mtu mlinitafutia. Sitafutangi. Unajua kuna kuanga hapo nje wengi. Sasa mimi sijui ni nani. But you go to places like Dubai. Hata wewe unaanza kushindwa, shida yako, shida yetu inakuanga nini? Because trust level is high. Hujawahi enda, na ninajua wengine wetu tutaenda huko tu. Ukienda huko unakuta it's a big city. Nairobi is like a village. It's big. Sasa ukienda huko, you go to a shop to buy products za pesa mingi. Hawezi toka hapa unaenda kununua Dubai vitu za 20,000, even 100. Unaenda unanunua vitu kama ni za half a million ama 200,000 ama 300. Unaenda kwa duka moja, huijui, hujui mwenye duka, hujui hata wewe utapotea. Hata hiyo duka ukinunua, urudi, uambiwe urudi hapo, labda utapotea. Huwezi jua. So unaenda hapo, humjui, na Kenya ni mbali sana. Unaenda unanunua hizo vitu. Ile unatakika tu, inatakikana utoe card ya ile hotel. Ile hotel unalala, unaenda unawaambia this is the hotel where I am. Unaacha hizo vitu hapo. Utazunguka ukifanya shopping kwa kwingine, jioni utakuta walipeleka hizo vitu. Jaribu hiyo Nairobi. Ndio utajua. Ndio utajua hujui. Ati wende ununue, unaenda huko ukinunua rudhuri ati nawaambia pelekeni kukena zifike Kerugoya. Hakuna kitu utapata. But you see, the trust level is very high. So after they do that, I want just to show you it's a chain of trust. Business works. That's why some of the levels we will never reach until we raise our level of trust. So after they are taken in the hotel, that every hotel has their storage room. Wewe unakuta kuna virago zako zimewekwa hapo, kuna mtu wa Nigeria, mtu wa Uganda, hamjuani, zote zinawekwa huko. Ni majina tu yako imeandikwa. Hakuna mtu anachukuanga ya mwingine.
Wewe unataka zikuje Kenya. Unaita watu ambao huwajui, mostly they are warriors. Naenda unawaita, unakuja unawaambia hizi ndizo virago zangu, wanakupimia, wanakuandikia kakitu tu hivyo. 200 kgs, that is how much money. Hata hulipi, unaandikiwa hiyo ni 20,000. Wanakuambia sasa shika hii, enda na hiyo, utazichukua Eastleigh. Mnaachana. Ukienda na mentality ya Kenya utaanza kusema hapana, wacha tufanye fingerprints. Vile hata huyu humjui, humjui. Hizo vitu utaenda kuzichukua Eastleigh. When trust works today, how una trust hivyo? Nyumbani, a man and a wife, we are struggling with our phones, trust. Hata pesa tu tunazicount pamoja between a man and a wife. Vile unaona we anaweza chukua mbili. Unaonanga mzee amelala, akilala kwanza wallet anazunguka anajua ni ziko ngapi. Ndio asubuhi a confirm. Because trust is gone. And because we've gone through these issues of mistrust, tumefika pahali mpaka Mungu hatumwamini. We are also distrusting him. That's why you make a vow and you never honor it. Because unaona nitapoteza nikimpatia. A story that I know you know. I know you know it, but let me say it because you remember. Was told of a mathematics teacher who was teaching a pupil in a class. Mathematics. Lakini hakakuwa kanashika kaka watoto kulingana na mwalimu. Alikuwa anakauliza 1,000 plus 1,000 ni ngapi? Hakaelewi. Mpaka akakauliza, nikipatia baba yako 1,000 na neighbor wako apatie baba yako 1,000, atarudisha zikiwa ngapi? Akasema hakuna. Akaambia unakosea. Akakarudia akasema 0. Mpaka akaambia wewe hujui hesabu. Akamwambia wewe ni wewe hujui baba yangu, akipatiwa arudishangi. So trust. Trust. Government and the banking world operate through trust in high levels. The government use something that is called promissory notes. Promissory note. Wakiandika hiyo promissory note, tutakulipa. It can be an international company inafanya kazi na Kenyan government. Wakipatiwa promissory note, tutakulipa. Wanafanya kazi hata kama hawajapatiwa pesa. Wakimaliza hiyo kazi, kama mlisign, lazima hata Jubilee government ikitoka kuingia ile ingine, haiwezi sema sio sisi tulisign hiyo. Hawasemangi hivyo because there is a promissory note that even the international world will say, if you can't pay that, we want our money back. Because they want to work in an environment of trust. I want us to know trust. Trust, it has deeper levels. In the custom of Jews, which is a dying culture now, or what the culture I'm going to tell you about, na bado even Indians do that. Katoto kakiwa kadogo, kama ni kasichana, kako kama 5 years ama 6 years, baba yao, ama kakiwa 10 years, baba yao wanaweza sema kataolewa kijana mwingine, another boy somewhere. Hawa wazazi wanaweza kuja wakutane, wazazi, sio watoto, wazazi waseme sisi tunataka our boy ataoa huyo, na waseme hiyo ni sawa. Na hiyo mambo wamesema hawa wawili, kijana na msichana, wakikua wakuwe wakubwa na wanataka kuoa, hawana choice, huyo ndiye ataoa. But the problem comes in, tuseme msichana aseme sitaolewa na huyo, mimi nataka, mimi I'm of age, I will choose for myself. Brothers wa huyo msichana wanamuua, wanauanga huyo msichana wao, and it is called honor killing. In India it is very bad because even the government comes in to say it, because they know it is honor killing. Because what they are saying, they are bringing honor to their family. Because their family promised and made a vow, it must be fulfilled. I remember I watched one of the men of God called Benny Hinn, who is a Jew, and he was saying when his marriage, they had separated with his wife. It was an ugly time. And then he was saying he can remember when he was growing up. And he was saying, I'm a man of God, and this is happening to me. But my younger sister, when she was growing up, the family agreed with another family that the sister will be married by a certain young boy. And now the sister had gotten of age.
And the mother was telling their sister, lazima huyo ndiye atakuwa. The sister resisted. Akasema hapana. Alikuwa na resist kidogo. So Benny Hinn was saying, I went to tell my mother that my sister is of age, she can make her decision. And he said, big as I am, the mother slapped him and told him that's not a decision for him to make. The girl must be married to that guy. And they got married. Now, and he was making a joke and he was saying, now, many years later, I am separated with the wife that I chose, and my sister is happily married to the guy that was chosen by my parents. He was saying it's ironical. But he was saying how that culture is there and they obey it. It is made of a vow that was made. But we are so casual in vows. But I want us to know, our God, the God we serve, honors the vows that we make. We need to honor him. Now, what does God expect of us when we make vows? I want us to read three scriptures. Deuteronomy 23 verse 21, the Bible says, if you make a vow to the Lord your God, do not be slow to pay it. For the Lord your God will certainly demand it of you, and you'll be guilty of sin. So what it means is, if you make a vow and do not pay the vow or do not fulfill the vow, it's a sin. Now, leave alone being a sin, God will demand it from you because you made the vow. He's a God of covenants. So you made a vow tu ukasema nitakuwa nikifanya na haufanyi. Biblia inasema God will demand. And you know when God demands, God can do anything. If God lifts his presence away from you, what happens is the wall that of protection around your life goes away. And even what you have gets scattered. Unaona ulifanya kavao kanisani ukasema nitatoa 500, lakini ukasema sikupata, so unaachana na hiyo. You know what happens? You might, and I have seen it. We've made vows and broken them. And what has happened is you even lose more. Because God demands it from you. Deuteronomy, Numbers 30 verse 2, sorry. Numbers 30 verse 2. When a man makes a vow to the Lord or takes an oath to obligate himself by a pledge, he must not break his word, but must do everything he said. God calls us to be men of honor and women of honor and integrity. In fact, in the New Testament, the Bible says, let your yes be yes and your no be no. And that's the calling, brethren. Ecclesiastes 5, verse 4 to 5, the Bible says, when you make a vow to God, do not delay in fulfilling it. He has no pleasure in fools. Fulfill your vow. In fact, God calls it foolishness. Wacha tuseme ati, hiyo ni kujaribu kusema vizuri. Wacha niseme Mungu anatuita watu wapumbavu. Foolish, wajinga. Mungu hataki ujinga. Amen. Najua sio pastor. Go back there. Hata wewe unaenda haraka. Kwani kuna vow haujafanya? Wacha turudi hapo 4. When you make a vow to God, do not delay in fulfilling it. He has no pleasure in fools. Fulfill your vow. Verse 5, it says, it is better not to vow than to make a vow and not fulfill it. Wacha sasa tujiulize, kwa sababu sasa tumeelewa about the vows. We've understood that. I've explained that. Now, how are vows broken? How do we break vows? Number one, forgetfulness. Kusahau. Tunasahau. Na ni ile kusahau makusudi hivi, si ati hukumbuki lakini unasahau hiyo mambo. Na nitaelewa vizuri, hauna hiyo historia. Deuteronomy 8 verse 10 to 14. Let's read it and you see what God was saying. I'm calling it the sin of forgetfulness. Forgetfulness. When you have eaten and are satisfied, praise the Lord your God for the good land he has given you. Elewa hiyo. Ati utakapokula na ushibe, shukuru Mungu kwa sababu ya hiyo mazao umepata ndio ukule. Ni kwa sababu saa zingine tunapokula na tunashiba. Do you know? Have you ever seen when you have eaten, when you have eaten and you are full? Mtu hajuangi kukua hungry inamaanisha nini? If you have never traveled with somebody who has eaten, mseme mnaenda safari, mnaenda Nairobi, wewe haukukunywa mpaka breakfast, mwingine hata alikula, mwende hiyo safari, wewe ambaye uko na njaa utakuwa na mashida mingi sana.
Kwa sababu unaendaga unasema wacha tufanye hivi, wacha tuingie kwa hii mkahawa tukule. Anakwambia wacha kwanza tufanye shopping. Unajua tulikuwa tumekuja kufanya shopping. Wewe because you've gone with somebody who is full. When people are full and satisfied, they usually forget what it means to be hungry. Tunaelewa? Na nikasema hii tu ni leakage. Tu when you are hungry, never go shopping. Take that and go and listen about, go think about it. It's very powerful. When you are hungry, never enter to a supermarket. Mtu ananunuanga vitu zinakaa chakula. Unaenda macrisps unaona unabeba. Unaona juice unaona ikiwa sawa sana unanunua. The idea is, I'm just helping you. This is not part of the message. Anytime you go shopping, first eat, then do shopping. You will think wisely. Let's move on with my point. Let's go there. Let's go there. 8. Okay. Let's go back to verse 10. We now follow through. When you have eaten and are satisfied, praise the Lord your God for the good land he has given you. Ndio upate hiyo. Be careful that you do not forget the Lord your God, because in having enough, it's easy to forget. Failing to observe his commands, his laws, and his decrees that I'm giving you this day. Utakapotajirika, Biblia inasema, be careful that you do not forget. Verse 12 it says, verse 12 inasema hivi, otherwise, when you eat and are satisfied, when you build fine houses and settle down. Verse 13 says, and when your herds and your flocks grow large, and your silver and gold increase, and all you have is multiplied, then your heart will become proud, and you will forget the Lord your God, who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. How many times as a pastor I have seen that? Unaona mtu vile anameomba Mungu, anaamini Mungu, anaambia Mungu mimi nitakuserve vizuri. Mungu ukinisaidia. Unaona Mungu amembariki, amepata gari. Hiyo gari badala ikuwe baraka, hiyo gari Sunday ndio anapanga outing na watoto. Sunday hata hawakuji kanisa. It stops because that's what they were being told. Ukishiba, wakati utakula ushibe na ukuwe satisfied na nikubariki upate mpaka unaona mtu anaserve kama usher, amepata kazi. Sasa ako na mshahara. Unaona ameanza kuuliza, why can't we employ ushers tuwalipe? Because now haoni haja ya kukua anakuja asubuhi kufanya hivyo, lakini if you can pay, he's ready to pay. Na ningetaka tujue hivi, we don't serve God because we don't have money to pay people to do that. We do the work of God because God is blessed when we do it with our hands. Ni kama hivi, wacha nimueleze vizuri. Wazazi wetu wale tuko na wazazi hapa, usikose kutembelea mzazi kwa sababu hauna pesa ya kwenda kumuona. Hakuwa anahitaji pesa zako. Amen. Alikuwa anataka baraka yako kwake ni kukuona. Baraka yako kwa mzazi ni kukuona. Atafurahi hata ile ukuwa umeleta hiyo, hakuwa na haja. By the way, now me, I have my children. Do you think kuna pesa wananipatianga? Si ni my expenditures tu kwangu kupatia kwao. But do you think I love them less because I don't receive anything from them? Why would it change that after my daughter is married and such, she does not come to see me, she just sends M-Pesa? Tuseme hata kama hatumi, does it change my love for her or my son? It doesn't. It doesn't change. So one, hii ni out of the point. Twende tukatembelee wazazi wetu na shosho wetu, na hata kama hauna pesa, hawakuwa wamekuitisha na hawahitaji. And we don't serve God because we have money. It's a rebuke that I'm giving to all of us. We don't serve God because we have money. Ati sasa tutapatia watu. This is not a hotel. Church is not a hotel where we have waiters, we pay them. Unajua ama club. Unajua a club na kanisa tofauti ni kidogo usipojua vizuri. Because kuna kuwaga na waiters, maushers, na mpaka wanavaanga uniform. Na kanisa ndio tunaita ushers. Ni kweli? Huko wanakunyonga spirit. Si huku tuko na the Holy Spirit. Bwana asifiwe. We have to be careful that the difference should be huko how everybody that is there at the end of the day waits to be paid. But in church tunaachaga dignity yetu kule nje. Tunakuja sisi ndio tutaosha kwa sababu ni nyumba ya Mungu, it is not a club. Bwana asifiwe. What happens, the change is now, because you can go to a church, even like our church, na unaingia unaona pastor anakaa motivational speaker.
Everything else looks like a 5-star hotel. Because a hotel can replicate everything that we are doing. What they don't have is the Spirit of God and the servants. Because when you go to a hotel, you are a customer. But when you enter in this church, you are a servant. That's the difference. Bwana asifiwe. So, wacha Mungu asikubariki uanze kuona huta ati sasa uko na pesa, sio lazima ukue. Haukuwa unafanya ile kazi ulikuwa unafanya nyumba ya Bwana kwa sababu ulikuwa maskini. Ulikuwa unaifanya kwa sababu God is God. So it shouldn't change. Amen. Bwana asifiwe. So if you are wiping chairs, continue. Hata ukifanywa jaji mkuu. By the way, interesting. Our Chief Justice, the current Chief Justice, niliona akifanywa interview, akaulizwa anafanyanga nini, akasema I'm a Sunday school teacher. She's a Sunday school teacher at a church that we partner with. So I knew that. She's a Sunday school teacher. And still she goes to Sunday school to teach the children. I think that was an interview she did this week or last week. She never said the church, but I know. So, sasa ni nini inatusumbua? Bwana asifiwe. If you think about it, God has called us to be servants. So, lakini tunasahau. Zile vows ulikuwa umeambia Mungu, Mungu kinibariki, nipate familia, mimi na familia yangu tutakuwa tunakuserve. Si uliolewa? Haukujagi unasema, kazi sawa mama, hakuna kazi. You made a vow. In your youth, you made a vow. As a young man, you made a vow. Keep on the track of the vow. So, forgetfulness. Another thing. So, how vows are broken, number one is forgetfulness. The Bible says, Psalms 103 verse 2, bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Lakini tunasahau kama watu. Lakini now, forgetfulness, that is, we can forget. And we break the vows we've made. Number two is pride and arrogance. Deuteronomy 8:14, ni bado ni hiyo tumesoma. Inasema, then your heart will become proud and you will forget the Lord your God who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. Unasahau ni Mungu. Leo tunaombea watoto. Wazazi, tutakapoombea hawa watoto, usisahau wakikuwa sawa. Ukiona hawa watoto wamekuwa sawa, never take the glory. Never. Unaona mtoto wako amekuwa disciplined, kako sawa, ni kasichana kamesoma vizuri. Ukiuliza, oh, how did you do it? Unasikia mzazi akisema, you know what? I have been so strict with them. Wacha strictness. Kuna wazazi that are more stricter, whatever it is, than you. Hujawahi ona wazazi wanakunywa pombe, wanachukuliwango nje na wheelbarrow. Vile wamekunywa, wako kwa mtaro, wanatolewa kwa mtaro. Na watoto wao wako disciplined na wanakuwa mpaka wachungaji na wanakuwa watu very good people. Hujawahi ona watoto wa pastor na ni mikora? Si ni kweli? We would have thought that the pastor's children should be the best. It doesn't work that way. It is God who blesses our children. Bwana asifiwe. As much as we take the precaution to do what is good, children make their decision. So wakati utaona mtoto wako ako sawa na mtu akuja kwambie ulifanya nini, mwambie sio mimi, ni Mungu. I could have done anything. My children could have been addicts. Lakini Mungu, na ndio tunawaleta kwa kanisa leo, ndio tuwaombee, ndio Mungu awazingire. Amen. When they win, give glory to God. That's why in this church I've encouraged you that every time there is a birthday, teach your child to come to church with a special offering for birthday. Sio kwa sababu ati ile offering watatuletea ati it will change the church. It's not about the money. It's about teaching the children and our children from the time they are young that their birthday is not about merrymaking. It's about thanking God. Ndio kwa sababu ukiwaambia tunaenda Sunday, unaenda kupatia na special offering kwa sababu uko na birthday, atauliza kwa nini naenda kupatia na offering? Ndio utamwambia wewe uliobewa ukiwa mtoto na wewe hauko kama wale wengine. Wewe get opportunities to train your children in the ways of God. Amen. Tuseme amen. So, but pride will make you think it is you.
Because you bought them, because you took them to good schools, that they are good. No, it's not about good schools. It is not. Hatujahitimu, lakini zile shule tulisomea, wengine wetu, hata jina tu ingefanya tuanguke. Unajua wengine walienda group of schools. Sisi tulienda singular. Bwana asifiwe. So, number one, what I've taught you is what can make you forget, or what can make you break a vow is forgetfulness. The other one is pride. Number three is neglect. Neglecting. Let me tell you something that you should know. Sacred cows, when we do church, we know these sacred cows are not killed. They are neglected. Nataka kumwambia juu ya vows. When it comes to vows, most people, it's not that they have forgotten about the vows. They neglect them. Unajua what to do, but hauifanyi. Na kwa sababu haulizwi, unaacha, lakini unakumbuka vile, you know vile what you vowed, but you neglect it. But it still remains a broken vow. Now, I want to finish with how do we handle vows? Tunafanya nini? How do we handle vows? And my point is one, honor them. A vow should be honored. Wacha tusome juu ya huyu mama tunamjua sana, alikuwa anaitwa Hannah. Huyu mama, wacha tuone what she did with a vow. Tunajua alikuwa tasa, she was barren. And when she was barren, alikuwa ameomba. In times, alikuwa amesumbuliwa na mama mwingine alikuwa anaitwa Penina. Akasumbuliwa sana. Sasa alikuwa na uchungu wa moyo na alikuwa anaomba, anaambia Mungu, kama itawezekana unipatie mtoto. Huyo mtoto ukinipatia, mimi nitakurudishia yeye. So she was saying, I don't even want a child. I don't even want a son to help me. I want a child that will take away the shame of barrenness. Tunaelewa? Hakuwa anataka mtoto wa kukaa na yeye, ni mtoto wa kutoa the shame. Ile alikuwa anaambiwa hauna. Unajua hiyo mama alikuwa na kashida. Unajua vile ukiwa tasa tuseme na hauna mtoto na there is a co-wife. Na uko mzee kidogo, si unatumana? Unaambia mtoto wa your step wife aende akununue kitu. Yaani alikuwa anakuja anamwaliza uzae wako. Acha kukua unatuma wangu. Ukisoma hiyo story, you realize how hard she had gone. The husband was not even coming to sleep with her. She had to talk to one of the sons of Penina. Ndiye alikuwa anamwambia ukitaka kuja lale kwako, sijui ufanye nini. Vitu, vitu, vituko. So she had pain. The husband, Elkanah, anaenda anamwambia, I love you so much. Why do you care whether you get many sons or not? My love for you. Anasema sitaki hiyo love yako. Mimi nataka mtoto. Lakini hataki mtoto wa kukaa na yeye. Sio kama mimi nikiomba ama wewe ukiomba mtoto, unataka mtoto ambaye utalea, utapata inheritance. Yeye hataki huyo, anasema nipate mtoto. Na nikimpata nimpatie Mungu. Ndio, so that the name a barren would get out of her life. 1 Samuel chapter 1 verse 11. It says, and she made a vow saying, it's a vow, O Lord Almighty, if you will only look upon your servant's misery and remember me and not forget your servant, but give her a son. She wanted a son. Vile alisumbuliwa na the others. Then I will give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will ever be used on his head. That's because he was to become a Nazarite. Akasema huyo atakuwa wako, nipatie tu nikue wanawake wale wengine wakitajwa wako na watoto, hata mimi kutakuwa kukisemekana niko, hata kama hayuko kwangu anasemekana niko na yeye. Then go to verse 21 of the same chapter. It says, after amepata huyo mtoto, Mungu alimbariki na akapata huyo mtoto. Now, when the man Elkanah, that's the husband, went up with all his family to offer the annual sacrifice to the Lord and fulfill his vow. Kwa hivyo unaelewa hizi vows kila mtu alikuwa na yake. Hatujui ni ya gani ya Elkanah, lakini Elkanah kila mwaka alikuwa anapeleka, anaenda to take the sacrifice. But even this year, tunasikia hata yeye alikuwa ameenda to fulfill his vows. I want to say it's not women who make vows, it's even men. So Elkanah was also godly and he had a vow that he had to go and fulfill. So when he was going, ona vile mama alimwambia. Hannah did not go. She said to her husband, after the boy is weaned. Hiyo ni kumaanisha atakapomaliza kunyonya. After the boy is weaned, I will take him and present him before the Lord, and he will live there always. Let's move on.
Seems best to you, Elkanah her husband told her. Stay here until you have weaned him. Only may the Lord make good his word. So the woman stayed at home and nursed her son until she had weaned him. Sasa elewa, mtoto at this age, labda alikuwa 3, 4, 5. Let's say 4 years, 5 years, ndipo alikuwa kunyonya. Nowadays watoto wanaacha kunyonya hata 2 years. At that time alikuwa ananyonya hata hadi sio mbele, hata kuna wengine hapa waliacha hiyo kitu wakiwa 5 years na kulazimishwa. Si walikuwa parents go through a lot, I don't know. Wamama wanapitia mingi. Mtoto amekataa na ako 5 years, anaendelea, anataka kuendelea kunyonya, anastopishwa. So I want us to know, first of all, fikiria mtoto akiwa hiyo age. That's the time those that are parents, mtoto una bond na yeye vizuri, anaongea, anatembea, si ndivyo kanakuwa sawa? Kaka na tuvitu twingi, kana tukwambia tu vitu unacheka. It is a time Hannah alikuwa ameconnect na huyu mtoto kabisa. Kabisa, katoto ka 4 5 years kanakuwa sawa sana. Unafurahi, kanajua words, kanaongea vizuri. So imagine ni tasa, ni mzee. Amepata katoto, ameanza kuenjoy relationship, anaweza katuma. Anaenda kabia, enda ukalete nini, na hiyo ndio alikuwa anataka sana kuona in life. Lakini sasa ndio akachukue akapeleke kanisani na harudi nako. Na hiyo kanisa by the way ilikuwa kanisa iko na vituko. Hiyo ya Eli. Eli alikuwa na vijana wawili, Hophni and Phinehas. Hao vijana walikuwa mikora. Mikora. Na ujue si ati hawakuwa wanajua. Hata Hana anajua alikuwa amepata hiyo ruma. Walikuwa mikora. Biblia inasema walikuwa mikora. Walikuwa wana rape women in the temple. Watu wakienda kutoa offering ya kuchinja, wanawaambia we kwanza before uchinje hiyo nyama wacha tuchague ile tunataka. Na hiyo that was not what was happening. A priest, nyama ilikuwa inawekwa kama ni kuchemsha inachemshwa, ikiwekwa the priest alikuwa anachukua tongs anaweka ndani ili atatoa ndio yake, hachagui. Lakini hawa vijana walikuwa wanasema give us the best, then the Lord will take the rest. That's how they were doing. They were bad. They were taking women by force. So imagine huyu Hana umepeleka kamtoto kako huko. Huh? Si hiyo ni shida? Ukiwa mzazi unashindwa sasa napelekea huyu na hawa watoto ndio walifanya mpaka baba yao akufe. Because God judged Eli because of those children. Akamwambia, I have heard. Mungu alisema nimesikia vile hawa watoto wako na hauwakatazi. Ndivyo aliambiwa. Akaambiwa wewe na wao mtakufa siku moja. Na ndivyo walikufa. Na kukapatikana katoto kaliko kanaitwa nani? Ichabod. Huh? Kakizaliwa. Kwa sababu alienda akaambiwa wameuawa, na yeye alikuwa amekula nyama sana. Elikana alikuwa mkubwa. Hiyo kiti alikuwa amekalia, akaanguka, akavunjika shingo, akakufa. Hiyo haujasoma Biblia kwa sababu uliachia Sunday school kusoma Biblia. In the name of Jesus, go and read the Bible. Anzia hapo First Samuel, utaona vile kulifanyika. So I want you to see Hannah. Hannah akipeleka hako katoto kake ka 5 years, anakapeleka kwa nani sasa? Huyo ndiye the servant of the Lord. Na ujue hata discernment ilikuwa imeisha kwa Elikana. Kwa Eli. Kwa Eli. Eli huyu mama alipokuwa anaomba wakati before apate kama mtoto, alikuwa ameomba hivyo, anaomba na uchungu. Badala ya Eli aone vile analia Mungu, alikuwa anamuuliza, ni pombe umeamkia asubuhi sana hivyo? Imagine huyo ndio pastor, yule alikwambia hivyo, ni pombe umekunywa asubuhi? Akamwambia hapana, sijakunywa, ni uchungu wa moyo. Now, be very careful with how you also treat the men of God, because it's the same man who told her, by this time next year, you'll have a baby. Hata kama hakuwa anasikia Mungu. By the time the boy was 11 years, Samuel, Mungu alikuwa ameachana na Eli. Hakuwa anamuongelesha. And at around 11 or 12 years, ndio Samueli anasikia Mungu akimuita. Anaenda anauliza Eli, umeniita? By the third time, Eli out of experience alikuwa amejua Mungu anaongea na yeye. Na alikuwa amejua upriesthood wake umetoka. The 11-year-old boy is my priest. Ndio akaenda akamwambia, akikuita tena itika, na ili atakwambia uniambie. You know that was a shame. The pastor ndiye anaambia 11-year-old, amejua Mungu ameachana na yeye, ameanza kuongelesha nani? Samuel. Akamwambia na vile atakwambia uniambie.
So now he was depending on Samuel to tell him. But the good thing is, Eli raised Samuel in the ways of God. Although his own children, he never raised them in the ways of God. But I'm saying, okay, let's now go on. Let's go on. Where were we? Okay. Yeah, do what seems best to you. Elkanah, her husband, told her, stay here until you have weaned him. Only may the Lord make good his word. So the woman stayed at home and nursed her son until she had weaned him. Verse 24, it says, after he was weaned, she took the boy with her, young as he was, along with a 3-year-old bull and an ephah of flour and a skin of wine, and brought him to the house of the Lord at Shiloh. Move on. When they had slaughtered the bull, they brought the boy to Eli, or Eli, you can call him. And she said to him, as surely as you live, my Lord, I'm the woman who stood here beside you praying to the Lord. I prayed for this child, and the Lord has granted me what I asked of him. So now I give him to the Lord. For his whole life he will be given over to the Lord. And he worshipped the Lord there. Akamwacha huko. Because she had made a vow. I just want to show you, it wasn't easy. Imagine the 5-year-old boy seeing the mother leaving. Anamwona anaenda na anaachiwa wanaume huko. But now Hannah had to honor a vow that she made. My appeal to all of us today, don't let your wows make you forget your vows. There will be so many wows in your life, but never let them to make you forget your vows. I've finished the sermon, but for about 2 minutes, let me preach in Kikuyu. Kwenda kũhunjia na Gĩkũyũ ndagĩka 5 kana nini gũkĩra ũguo, nĩ ũndũ wa cũcũ na guka me gũkũ, na nĩ wega onao maume mamenyete ũndũ, na tũkwaragia ũhoro wa mĩhĩtwa, atĩ mĩhĩtwa nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhingio Ngai hĩndĩ ĩrĩa Ngai atwĩtĩte, na hĩndĩ ĩrĩa twĩkĩte mĩhĩtwa gatagatĩ-inĩ gaitũ na Ngai. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩũka kũhoera ciana nĩgetha Ngai acioe kana tũciamũrithie mbere ya Ngai. Ngai aratwĩra kana Ngai arenda aciari meke mĩhĩtwa, tondũ nĩguo nĩmũkũigua tũgĩkaguo, megwĩka mĩhĩtwa ya kuga atĩ nĩ mehĩta kũrera ciana ici na njĩra cia Ngai. Ũguo nĩguo mũciari akoragwo agĩka. Mwana ũyũ ndangĩmenya ũhoro wa mĩhĩtwa, no mũciari nĩ kwĩhĩta ehĩtaga akauga, ciana ici ciakwa kana mwana ũyũ wakwa nĩ ngũmũrera na njĩra ya Ngai. Na nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũndũ kwĩ mũciari wothe wĩ haha, kana kau gaku kamenye kanitha, ti atĩ Sunday karwara ũkauga atĩ kena homa gatigũthiĩ kanitha, no Monday gagĩthiĩ cukuru kagĩa homa ũkauga reke gathiĩ. Karĩo nĩ kĩongo Sunday gatigũka kanitha, no karĩo Wednesday ũkeraga wamba ũthiĩ cukuru, wauma cukuru tũthiĩ. Gatingĩũka kanitha gacoke gathiĩ thibitarĩ. Bwana nĩ agocwo. Koguo nĩ kwĩhĩta ũkauga atĩrĩrĩ, mwana ũyũ nĩ ngũmenyithania na Ngai. Na maũndũ macio nĩ njũĩ nĩndĩrathomithĩtie kũrĩ aciari. Na twauga atĩrĩrĩ, twauga maũndũ matatũ matũmaga tũkaga kũrũmĩrĩra mĩhĩtwa itũ. Na ũndũ wa mbere nĩ kũriganĩrwo. Na njuge atĩrĩrĩ, kũrumwo nĩ mũndũ ũrĩa ũriganagĩrwo nĩ mawĩko mega marĩa Ngai amwĩkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. You receive a curse. Nĩ kũriganĩrwo ũrĩa Ngai anakũrathima. Koguo twĩmenyerere tũtikariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa twehĩtire mbere ya Ngai. Kana nĩ kĩhiko, mĩhĩtwa ĩyo weka ndũkanariganĩrwo nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa wekire. Kana nĩ ũkĩbatithio, kana nĩ ũkĩhonoka ũkĩhĩta, tondũ nĩ kwĩhĩta, mahoya macio makoragwo marĩ ma kwĩhĩta, ũkauga atĩ niĩ nĩ ndetĩkĩra Jesũ, nĩ ndĩrĩkũrũmagĩrĩra. Nĩ mĩhĩtwa weka, mĩhĩtwa ĩyo ndũkanariganĩrwo. Ũndũ wa gatatũ, ũndũ wa kerĩ ũtũmaga tũgeka ũrĩa tũkahĩtania na mĩhĩtwa itũ nĩ mwĩtĩo. Tũgetĩĩa Ngai atũrathima, tũkariganĩrwo nĩ gũtĩĩa Ngai. Na ũndũ wa gatatũ nĩ neglect, kũrekereria maũndũ. Mĩhĩtwa ĩyo yaku ũgatigana nayo, ũkarega kũmĩkĩrĩra. Akorwo nĩ mũndũ wehĩtĩte kĩhiko-inĩ, agatigana na mĩhĩtwa ĩyo, na macio nĩ mehia. Koguo twauga maũndũ matatũ ma ũrĩa tũthũkagia irĩkanĩro iria twĩkĩte na Ngai kana mĩhĩtwa itũ nĩ kũriganĩrwo, mwĩtĩo na kũrekereria kana gũtiganĩria. Twarĩkia na kuga atĩrĩrĩ, mĩhĩtwa yagĩrĩirwo nĩ kũhingio. Na twathoma ũhoro wa Hana, atĩ Hana onakorwo arĩ thata na nĩ ahoire Ngai na agĩtĩkia atĩ Ngai nĩ ekũmũhe kahĩĩ, hĩndĩ ĩrĩa aheirwo kau kahĩĩ, Karĩ ka mĩaka ta 4 kana mĩaka 5 karĩkia kuonga, nĩrĩo agatwarire kanitha-inĩ na agĩgatiga kuo. Na no nginya angĩkorwo nĩ arĩ na ruo rwa ngoro mũno, tondũ gũtwara kana kau kaigana ũguo gũgatiga na agathiĩ na akariganĩrwo nĩko atĩ nĩ akaheana kwĩ Ngai warĩ ũndũ mũritũ, no akĩhingia mĩhĩtwa. Na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, Hana nĩ arathimirwo na ciana ingĩ, nĩ arathimirwo na ciana ingĩ, koguo kaba ũguo akĩheanire kamwe akĩgĩa na nyingĩ. No maita marĩa maingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ twendaga kwĩnyitĩra o kĩndũ o kĩmwe, o kĩrĩa twĩ nakĩo. Wakorwo nĩ weranĩire Ngai, nĩ Ngai nĩ ndĩrĩkũheaga ngiri, ngiri ĩyo ũgoka ũkaregana nayo, nayo ĩkahingĩrĩria ũtonga ũngĩ Ngai angĩakũrathimire naguo. Nĩ wega tũmenye harĩkoragwo na magerio hĩndĩ ĩrĩa ciothe tweka mĩhĩtwa, nĩgetha ngoma atigĩrĩre ndũnahingia mĩhĩtwa. Lakini hingia mĩhĩtwa na Ngai nĩekũhingũrĩra mĩberethi yake ya igũrũ na nĩũkũrathimwo. Rekei tũrũgame. Let's all stand up. Let's pray. Father, in the name of Jesus, we thank you. We thank you because, God, you are faithful. Every vow broken, O Lord, I pray that, Lord, you may help us to take a step back and reflect on our lives, O God, that we shall be faithful to honor you and to honor every vow we've made in our lives, O God. We declare that you are God. We declare that, God, you deserve all the glory. We do not just trust you, believe in you, we also trust you. And that is why, God, in our private lives, in our public lives, we shall honor the vows we've made to you. In the name of Jesus, we have prayed and you have also believed. We all say amen. Thank you so much. Kindly get seated. Thank you.